Yeah. Haya mapenzi mbona sielewi, nampenda mimi, yeye hanipendi.
Vipi baba? Mbona saizi?
Safi. Vipi?
Safi, za utokako?
Safi. Namkaje?
Niko poa.
Kaja nikuoga.
Jana umeondoka na shati. Leo umerudi na sweta. Siku kuona.
Ni kweli
Umetoa wapi? Ni nani?
hii sweta nilinunuaga zamani na ofisini sana.
Sweta.
Kwa hiyo kwa wakati wa baridi navaa hivi. Kwa hiyo jana nilivyoondoka ile shati, si nikwambia ujenzi bado unaendelea kule. Kwa hiyo chokaa nichafua ile shati. Kwa hiyo nikaamua kuliko nibebe tumbo wazi, nibebe ile shati. Sweta kule.
Sawa, nikakuandalia chai.
Haya, nakuomba.
Ni maumivu, ni maumivu, ni maumivu. Ni maumivu, ni maumivu, ni maumivu.
Mambo
Fresh.
mzima yo. Kwani mbona hivyo kinyonge? Shida ni nini? Mabeli, mbona kinyonge hivyo? Kuna shida gani? Nakupigia simu zangu upokee. Yaani sijui una shida gani. Ni kama tu mimi nije. Yaani nimeamua tu nije nikufuate. Mama niambia nisije bila taarifa. Anyway, nimekuja. Shida ni nini?
Wewe nikiwa sipokei simu au sijibu message ndio tiketi ya wewe kuja hapa.
Beli, maneno gani unaniambia hayo? Wewe pia mimi ungejisikia hali gani au ungekuwa na hali gani? Kumbuka mimi nakupenda.
Kumbuka na mimi sikupendi.
Kwa unanifanyia hivyo? Kwa nini unanifanyia hivyo? Kumbuka jamani, na mimi nina nafsi, nina roho. Kwa nini unanifanyia hivyo mtoto mwenzio lakini? Yaani sijui nikufanyie nini ili unielewe.
Yaani ambacho unaweza kukifanya ni kusudi nikuelewe ni wewe kuachana na mimi.
Unitaki kweli lakini are you serious? Au umeamua tu kusema? Mbona uko hivyo?
Wanakuaje bro?
Poa.
Shemeji wangu.
Poa. Jaribu basi. Naomba ongea basi na kaka yako, labda anaweza akakuelewa.
Wewe msikie sawa. Usinipigie mimi hapa makelele. Nishakwambia sikupendi. Yaani ngoja nikwambie kitu. Wewe hata kama hii dunia watu wote wakapukutika tukabaki mimi na wewe, mimi siwezi kuwa na wewe. Mimi na mwanamke wangu ambaye nampenda, usinichanganye.
Brother. Wabenele. Unajua mwanamke anakupenda. Unaposema una mtu wako, unamng'ang'ania mtu ambaye ashakupiga matukio zaidi ya moja. Kwa nini usiwe na huyu? Kwani mwanamke ana kasoro gani? Huyu huenda anaweza akaponya kidonda chako ambacho kinakuumiza. Shida nini bro? Hebu msikilize basi. Haya poa, mimi naenda zangu kazini.
Shemu, unaondokaje?
Sikia, sikia unavotoka mtoka nayo.
Haya mapenzi mbona sielewi, nampenda mimi, yeye hanipendi. Amekuwa mkuki mchungu kwangu.
Babe, unakumbuka ile ombi langu la kwamba wiki iliyopita hujanijibu?
Kumbushe bwana.
Nilikuomba mtaji mume wangu
Ngapi?
300,000.
Unafanya biashara gani?
Ya urembo.
Hiyo.
Ni kwa sababu nimechoka pia kukaa bila kazi, bila biashara. Natamani nifanye biashara nijikeep busy. Nakaa sana peke yangu asubuhi mpaka jioni, nakuwa bored. Hivyo nataka nifanye biashara ndogo ndogo, at least naweza nikaa na kusaidia hata baadhi ya majukumu mume wangu.
Nilikwambia nitakuja kusaidia. Unanifundisha majukumu yangu. Hivi kwa nini hutaki niwe na amani wewe? Kwa kurudi hapa kuniandalia vichai vyako basi unaona na faidi au sio? Basi basi vichai vyako hivi.
Mume wangu, sina maana mbaya wala sina maana kwamba wewe hauwezi majukumu yako.
Sasa nini?
Ni kwa sababu tu nimechoka kukaa bila kazi. Mbona kama
Si kila kitu nakupatia, shida ni nini? Kazi yako ni moja tu, umeshinda kubeba mimba. Utaweza kufanya biashara wewe? Eh? Yaani toa 300,000 zangu kabisa wewe? Una akili wewe? Wewe unaona una akili wewe? Katika vitu ambavyo nachukia ni siku ya kwanza ambayo nimekutana na wewe. Hujawahi kunipa ushauri wenye akili. Ukujaza tu minywele hapo, kichwa chenyewe kimefeli hesabu hicho, akili huna, kubeba mimba uwezi, unapiga tu makelele hapo.
Maumivu, ni maumivu, ni maumivu, ni maumivu, ni maumivu, ni maumivu.
Shida. Nishakwambia ukija kwangu, usiwe na hasira.
Mwanamke akili hana yule. Yaani eti ananipigia hesabu eti za sijui biashara, afanye biashara, afanye biashara nimpe 300,000.
Punguza, punguza basi bibi wangu.
Hivi ana akili kweli? Yaani nimpe 300,000 yule?
Sweetie.
Nili kubwa lakini akili halina.
My darling.
Ndio maana sipendi hata kwenda kule.
Tulia basi. Ndio maana mimi nakwambiaga ukija kwangu punguza hasira, stress sitaki. Si unajua kwangu?
Mimi sio kwamba nimekuja na hasira. Tatizo
Hapana baby wangu. Nakuomba basi punguza. Hapa nyumba ya kupanga kila mtu atatusikia. Hebu tulia basi.
laki nitakwenda kulipa.
Tulia basi nakuomba. Tulia baby wangu. Kazini uchanganywe, nyumbani uchanganywe.
Si ndio hapo sasa?
Tulia baby wangu.
Ah.
Ndio maana nakwambiaga uje kwangu.
Ndio
Niambie. Niambie. Pole.
ah.
Kwani ulipotoka hapa ulienda wapi baby wangu?
Si ndio nimeenda nyumbani.
Punguza hasira basi baby wangu, ushafika kwangu. Moja tena.
Tuongee bwana, unajua unaoa alafu unajuta hata kwenye hiyo ndoa kuingia.
Basi aishe.
Ndio kama yule mwanamke sasa.
Aishe baby wangu, mimi nataka na furaha.
Ananiuzi. Ndio maana mimi napenda kuja huko. Asingekuwepo. Ah.
Ndio maana nikaumbwa kwa ajili yako.
Sijui kichwa changu kingefanyaje. Alafu kitu kingine. Nimekuja na hela yako ya mtaji.
Wow. Kweli baby?
Mimi nikwambia. Siwezi kumpa mwanamke mwenyewe yule ana akili. Yaani bora wewe.
Jamani baby. Ndio maana nakupendaga jamani. Wow. Kumbe uko serious jamani. Nikajua unanidanganya jamani.
Unajua wewe mke wangu una akili wewe. Lakini mke wangu mwingine ana akili.
Oh baby.
Yeah.
Asante jamani.
Isipotosha utaniambia.
Kweli?
Mimi nataka kufanya biashara. Sawa.
Wow jamani.
Yaani nataka kufanya biashara.
Haya mapenzi mbona sielewi, nampenda mimi, yeye hanipendi. Amekuwa mkuki mchungu kwangu, ameuchoma moyo wangu.
Oh, unafuata nini hapa?
Vipi Niko?
Sina shida na salamu yako kaka. Unasemaje?
Okay, sawa. Tuachane na hayo. Beni yupo ndani?
Yupo, unataka shida gani?
Nilikuwa na mazungumzo naye na muomba.
Ya nini? Kuhusu nini?
Niko, elewa basi nina shida na Beni. Eh?
Sikiliza basi. Unaweza ukaniambia hata mimi nikaenda kumwambia.
Ni vitu private, siwezi kuzungumza na wewe.
Yaani vitu private, private. Private gani?
Baada ya yote mwanangu uliyofanya mwanangu hujalizika, kwa hiyo unakuja mpaka mtaani kwetu. Uongo? Kwa hiyo mwamba mshikaji wangu, au sio? Wewe mwamba babu. Ah, unataka nini?
Niko. Ingekuwa busara zaidi ningeonana na Beni.
Mimi sikuelewi.
Sababu
Siwezi kuelewa kabisa. Yaani sielewi hata unachozungumza ni nini. Kwa hiyo kama vipi wewe tembea mshikaji wangu.
kwani niko ugumu kwa wapi mimi kuonana na Ben Lee?
Sikiliza basi ndugu yangu. Hivi baada ya yote uliyofanya ndugu yangu tena unataka kuonana?
Ndio maana niko hapa, niko.
Hebu wewe ondoka mwanangu.